Jina langu naitwa Dr. Fadhili Emili kutoka Fadhaget Nutrition Science, kitengo maalum cha sayansi ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu hasa yale yaliyo sugu. Na leo nitapenda tuweze kuzungumzia UTI. Nini maana ya UTI? UTI ni maambukizo katika njia za mkojo, ambacho ni kifupi cha neno la kisayansi linalomaanisha urinary tract infection, ambayo ni maambukizo katika njia za mkojo. Kwa bahati mbaya, katika jamii yetu tulionayo wakati huu, walio wengi wamekuwa wakisumbuliwa na UTI, wengine pasipo kujua na wengine kwa kujua. Na kwa bahati mbaya wengine pia UTI hiyo imeitwa sugu kwa sababu wametumia madawa mengi tofauti tofauti, na wengine hata wakijaribu kutumia hata dawa za asili lakini hazijaweza kufanikiwa kuweza kuwasaidia. Naomba nikufafanulie UTI ina tabia ngapi na ina maambukizo ya wadudu aina gani, ili ujue ni jinsi gani utaweza kupambana na UTI yako hata kama tayari imeitwa sugu. Zaidi ya yote niweze kueleza tu wazi kwamba vyanzo vinavyosababisha UTI, mdudu anayefahamika zaidi hasa nchi zilizo kusini mwa jangwa la Sahara ni huyu mdudu anaita E. coli. E. coli ni mdudu ambaye amekuwa akisababisha UTI hasa zile zilizosugu kwa muda mrefu. Lakini pia kuna wadudu hawa wengine wanaita Chlamydia. Chlamydia infection imekuwa pia nayo ni chanzo kinachoweza kusababisha UTI. Lakini tukiachilia mbali hilo, matatizo ya magonjwa ya zinaa yanaweza kukutengenezea makovu na baadaye ukajikuta unapata infection au mfumo wa maradhi hayo ya UTI. Ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukaepukana na UTI? UTI, ikiwa utakuwa umethibitika una tatizo hilo, jitahidi sana katika usafi. Usafi wako ni kuanzia jinsi unavyojisafisha, ni kuanzia jinsi unavyobadilisha nguo za ndani, ni kuanzia mfumo wa dawa unazozitumia kwa kuzingatia ni aina gani ya UTI. Dalili kuu za UTI ni hii: kujikuta chini ya kitovu unapata maumivu makali. Wakati fulani hata unapohisi haja ndogo unaanza kujikuta unapata maumivu makali yenye asili kama ya vichomi vichomi au asili kama ya ganzi. Hiyo huwa inakuwa ni UTI. Lakini vivyo hivyo inaweza ikatokea ikafika hatua unajikuta unawashwa katika via vya uzazi, na unapowashwa ukijikuna unatengenezeka ule wanaita mrejesho chanya, yani kutamani kuendelea kujikuna mara zaidi na zaidi, na baadaye inakutengenezea michubuko. Lakini vivyo hivyo dalili kuu nyingine ya UTI ni hii kujikuta unawashwa na kutokwa na uchafu mzito mweupe mithili ya usaha, mithili ya maziwa ya mgando katika via vya uzazi. Hizo ni dalili za UTI. Lakini madhara ya UTI, UTI inaweza ikasababisha, ikiwa umekuwa nayo kwa muda mrefu, inaweza ikasababisha mirija ya uzazi kuziba. Inaweza ikasababisha usishike ujauzito kwa wakati. Kwa nini? UTI ni maambukizo katika njia za mfumo wa mkojo na zinaweza zikatengeneza mfumo ambao utatengeneza maambukizo katika njia za mirija ya uzazi, yani hizo wanaita fallopian tubes. Sasa inapokuwa imetengeneza maambukizo katika njia za mirija ya uzazi, inaenda kusababisha vivimbe. Sasa vile vivimbe vinakuwa katika ule mrija. Sasa vinapokuwa baadaye vinakutana. Vinapokutana hapo vinatengeneza mirija ya uzazi kuziba. Katika hilo tatizo kitaalamu au kisayansi wanaita salpingitis. Yani tunasema kuziba kwa mirija ya uzazi kunakosababishwa na vivimbe katika sehemu za mirija ya uzazi, yani fallopian tubes. Na ndio maana tulishauri, ikiwa mama, dada unayenitazama kwa wakati huu, umehangaika na tatizo la UTI kwa muda mrefu, umefika vituo vingi vya afya lakini bado haujaweza kufanikiwa kutatua tatizo lako la UTI, nikukaribishe Fadhaget Nutrition Science. Tumeandaa virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kusaidia juu ya habari ya UTI mpaka kupona. Nami ni wazi wapo wengi ambao hakika wametumia vitu vingi tofauti tofauti, na wengine hata wakichoma sindano za masaa, lakini bado UTI haijaweza kuisha.
Lakini wengine imewatengenezea dalili ambazo mpaka leo hii imekuja kuwatengenezea fungus, anakuwa anatoka uchafu katika via vya uzazi. Mwingine inamtengenezea mpaka siku zake za kike zinabadilika badilika, ambayo hayo yote yanaweza yakawa ni madhara ya UTI ikiwa haukufanikiwa kuitibu kwa wakati. Nikukaribishe Fadhaget Nutrition Science ikiwa pengine utakuwa na swali lolote la kiafya.